Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Anastahili sifa huyu Yesu, kwa maana amejawa huruma. Aliona ulimwengu unaangamia, akajitoa akaja kutukomboa.
Akavaa mwili, akawa mwanadamu, akatufundisha yapasayo kutenda.
Alisema naenda kuandalia makao. Alisema naenda kuandalia makao.
Kosa unyenyekevu. Tukaona faida ya kuwa mnyenyekevu ni kwamba unakuwa karibu na Mungu. Mambo mengi sana yanayoleta utata, watu kugombana, watu kutokuelewana, yanatokana na kukosa unyenyekevu. Na tunaporudi kwenye unyenyekevu, tujue unyenyekevu ni tunda la Roho Mtakatifu. Ni jambo la rohoni sana sana sana, sio jambo la mwilini. Na ndio maana wako watu wanajifanya wanyenyekevu, lakini sio wanyenyekevu. Unyenyekevu sio kujifanya mpole. Unyenyekevu sio kujifanya mwema. Unyenyekevu ni tunda linalozaliwa na mtu mwenye Roho Mtakatifu. Ni tunda la Roho Mtakatifu linazaliwa ndani, linamshusha mtu, linamnyenyekesha mtu, linamfanya mtu aishi maisha ambayo haoneshi uhalisia wake katika majivuno. Ana kila kitu lakini hawezi kujivuna. Bwana Yesu asifiwe. Inuliwa na Mungu. Huwezi ukainuliwa kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kinachomfanya Mungu amuinue mtu ni unyenyekevu, sio maombi, sio mifungo, sio mikesha. Unyenyekevu ndio unaomfanya Mungu amuinue mtu. Kwa hiyo hata kama ungekuwa unaomba, unakesha, unafunga, kama huna unyenyekevu utabaki katika hali ile ile mbaya na mbovu, ambapo hata wewe mwenyewe utajidharau, hata wewe mwenyewe utajiona si stahili. Angalia kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Mtiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Nenda Petro wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 5 na wa 6.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 6.
Anataka masifa, anapenda kusifiwa sifiwa. Usipende masifa, usipende kujiinua, Usipende ukuu. Bwana Yesu asifiwe. Neno bila mimi, isingekuwa mimi, isingekuwa hivi. Mimi ndio ninayefanya hivi. Usipende masifa. Mtu anayependa masifa, hata akisifiwa Mungu anaumia. Anataka asifiwe yeye. Anaweza akafanya kazi moja nzuri ya Mungu, watu wakamsifu Mungu, akaona mbona hawanioni mimi? Anataka asifiwe yeye. Anaweza kufanya kazi moja ya Mungu nzuri, watu wakamsifu mtu mwingine tofauti, akaumia, mbona ni mimi pale? Anataka asifiwe. Mtu mnyenyekevu ajapomaliza kufanya kazi ya Mungu haangalii nyuma kuangalia, anampa Mungu utukufu na kuondoka. Huko nyuma wakibaki wanamsifu mtu, wakibaki wanampa sifa mtu mwingine, wakibaki wanampa sifa Mungu ni wao, lakini yeye kazi yake amemaliza. Nimeona watu wengi wanapenda masifa na matokeo yao huwa hawafiki mbali. Mungu anataka kutuinua, lakini hana budi kuanza na unyenyekevu, ili yule atakayenisikia ainuliwe, na yule atakayedharau atabaki kuwa si kitu maisha yake yote. Maisha yake yote. Kuna watu walimdharau Mungu wakafanya dhambi kipindi cha hajaoa hajaolewa, mpaka leo hajawahi kufika mahali akawa na raha ya ndoa. Kuna watu wamemdharau Mungu wakafanya uovu kanisani, mpaka leo hawajawahi kupata thamani wala furaha ya wokovu wao. Unapokosa unyenyekevu, Mungu anachokifanya anakushusha. Kukushusha maana yake nini? Anakufanya uonekane si kitu machoni pa wote. Kuna watu wana uwezo mkubwa tu, lakini Mungu mwenyewe amewashusha, na mpaka leo tunavyoongea hawana kitu chochote tunachoweza kujifunza kwao. Bwana Yesu asifiwe. Jambo litakalokuinua popote ulipo, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kubali kuwa mnyenyekevu. Na unyenyekevu tumejifunza jana kwa tafsiri yake kwa mapana sana na mapana sana na mapana sana. Tumejifunza jana unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayeweza kusema mimi ni mwaminifu kama sio mnyenyekevu. Hayupo. Unyenyekevu ndio unaozaa uaminifu. Mtu anaponyenyekea ndipo anakubali kuwa mwaminifu. Mtu ambaye hawezi kunyenyekea hawezi kuwa mwaminifu. Atakula mali za watu, atafanya vitu vya ovyo, atachelewa ibada, atamdhihaki Mungu, ataliasi neno la Mungu. Kwa nini? Kwanza ukumbuke, si mnyenyekevu. Ni mtu anayejiona bora kuliko Mungu. Ni mtu anayejiona. Onyo la Mungu kwa watu, hasa vijana, ni lazima ukubali kujinyenyekesha mwenyewe ili Mungu achukue nafasi yake ya kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya Mungu ya kutubariki haiwezi kutokea kama sisi hatutafika viwango vya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitakusomea maandiko hapa, si kama nayaona. Hebu niyatafute. Lakini haya. Angalia kitabu cha Luka, anza na Mathayo 18 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Mathayo sura 18 mstari wa kwanza hadi wa 5, neno la Mungu linasema, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, ananipokea mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona, wanafunzi wanamuuliza Yesu, ni nani aliye mkuu? Mwambie jirani, nani aliye mkuu? Kwa nini unauliza swali la ukuu? Wanataka kujua nani aliye mkuu, nani aliye mkubwa. Inawezekana hata sisi tukajiuliza nani mkubwa. Yeye Yesu katika kuwajibu akaamua kutumia mfano. Akachukua mtoto mdogo akamweka mbele yao. Alipomweka mbele yao akawaambia wale wanafunzi, mnamuona huyu mtoto, yeyote ajinyenyekeshaye na kuwa kama huyu mtoto, sio mtoto lakini amejinyenyekesha kama mtoto. Mtoto ukimdhulumu, mtoto ukimpiga bila kosa, mtoto unaweza kumfanyia lolote. Na wewe ukijinyenyekesha ukakubali hata kufanyiwa mabaya na kusamehe, wewe mwenyewe ukajinyenyekesha, anasema kuwa kama, sema kama mtoto, anasema huyu ndio mkuu. Kumbe Mungu anapozidi kukuinua yuko anaona unyenyekevu wako. Mungu anapozidi kukuacha yuko anaona kiburi chako. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Sifa zote za kiburi ukizigeuza unapata unyenyekevu. Sifa zote za unyenyekevu ukizigeuza unapata kiburi. Kwa sio kazi kujijua mimi ni mwenye kiburi. Angalia tu kwamba sifa zote za unyenyekevu zinazoangaliwa unazo, ujue mimi ni mwenye kiburi. Mwenye kiburi hawezi kuruhusu afanye jambo lolote asishangiliwe, anataka masifa. Bwana Yesu asifiwe. Uangalifu ambao tunatakiwa kuwa nao ni mkubwa sana. Kwa mtu yeyote ambaye anataka kumcha Mungu kwa kweli, anataka Mungu amfanikishe katika mambo yote, katika maombi yako mengi unayoomba, kwa nini Mungu ajibu? Huna unyenyekevu. Mnyenyekevu, Biblia inasema hata akiwaza Mungu anasikia na anatenda. Unawaza tu kwamba Mungu hivi, huko unawaza Mungu anasikia na anatenda. Kwa nini? Wewe ni mnyenyekevu. Kama tulivyoona jana, kukubali kujua kwamba mimi si kitu na kumpa Mungu utukufu. Kukubali kupita kwenye neno. Neno limeniambia nisamehe, neno limeniambia nimuache, neno limeniambia nipite kulia, neno haijalishi maumivu unayoyasikia, fuata neno. Ndio unyenyekevu. Haijalishi unapitia kipindi gani, angalia neno limetaka nini, ndio unyenyekevu. Anasema jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Kujidhiri ni kuchukua hali ya kusema vyote nilivyo navyo ni vya Bwana. Huo kusamehe hali ya kuwa unajua sasa huyu mtu kwa namna yake, kwa jinsi yake, hata nikiendelea kumdai sawa atanilipa, lakini kwa damu, kwa mazingira yake ninavyomuona hana cha kunilipa. Unaamua kumuongezea mwendo hata kabla hajakwambia kwamba nisamehe, wewe unamwambia nimekusamehe. Umpe uhuru. Mungu ataona kama umemkopesha, lazima atakuja kurudisha. Uwe mwepesi wa kuelewa, uwe mwelewa. Kuna watu ni waelewa, ni wepesi wa ni waelewa, hata akifanya kazi ya Mungu hawezi kujionesha kama ameifanya, na wala halazimishwi na wala hang'ang'aniwi. Yeye ana macho ya kuona na kujua pale panahitaji, pananihitaji, pale pananihitaji, pale pananihitaji, na akishafanya utukufu ni kwa Mungu. Huyu mtu hawezi kubaki katika hali aliyokuwa nayo. Kwa jambo la muhimu katika maisha ya mwanadamu yeyote ni hilo, unyenyekevu. Hiyo unyenyekevu ndio unamfanya mtu Ongezewe na kuongezewa. Unataka kuongezewa na kuongezewa. Mungu anaweza kuongezea hekima, akakupa neema ya hekima ya kutafsiri ndoto. Maana kinachotafsiri ndoto ni hekima. Akiona unafanya vizuri, unatafsiri ndoto kwa ukweli na unawaambia watu ukweli na hujiinuinui, hata ndoto ya haujapata maana yake unatafsiri uongo. Wewe ukaamua kutenda katika hali ya uaminifu, hii naijua, ukatafsiri kweli na usidai madai wala usijione mimi ndio naweza. Mungu yuko tayari anakuongezea tena hekima nyingine. Kiburi kimewaponza. Kiburi kimewaponza. Leo unaona kanisa linazidi kupotea, watu hawana chochote, wapo wapo. Ni Mungu hana upendeleo. Angalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34, neno la Mungu linasema, Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo,
Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Bali katika kila taifa.
bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki, mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Unasikia hiyo maneno? Petro anasema hakika. Akafungua kinywa chake akasema hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Hali ulionayo inasababisha na kiburi chako cha kutokumheshimu Mungu. Na si tu hivyo, utashushwa hata kiasi cha kuondolewa na wokovu wenyewe utanyang'anywa. Kwa sababu aliye ambaye hana hata kile alicho nacho ananyang'anywa. Lakini mtu akitenda haki na kujinyenyekesha, lakini yule anayesema nataka kuona uso wa Mungu ukienda na mimi, usiangalie una shilingi ngapi leo. Usiangalie mtaji wako ni shilingi ngapi leo. Usiangalie una kazi gani leo. Usiangalie biashara yako ni ipi leo. Usiangalie leo. Wewe angalia Mungu anataka ninyenyekee katika nini. Jitume kazi za Mungu na usipende malipo, usipende kusifiwa. Amka, omba, kesha kwa ajili ya watu. Usipende malipo, usipende matangazo, usipende kusifiwa. Fanya kila kinachowezekana kuhakikisha Mungu anakufurahia, lakini usipende malipo. Haijalishi ukoje leo, ndani ya muda mfupi mbele Mungu atakugeuza. Petro alikuwa ni mvuvi, mtu ambaye hakusoma, mtu ambaye hana elimu yoyote, mtu ambaye ni mvuvi tu, hana chochote hana lolote. Kwa ujinga au kwa lugha rahisi, Petro alikuwa ni msela. Alikuwa msela kama baba malaika. Petro alikuwa kama baba malaika. Msela, si ndio? Si msela yule. Haelewi A wala B, hajui A wala B, lakini Mungu alimgeuza Petro. Leo Petro ni nguzo ya kanisa. Leo Petro ndiyo mtume mkuu wa kanisa. Ameachiwa funguo za kufunga na kufungua. Petro ndio mwangalizi mkuu wa kanisa. Nawe ndiwe Petro, najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Wakina Paulo, wakina Petro, wakina wote walikuwa vikivuruga, wanarudi kwa Petro wapate hekima. Lakini huyo Petro alikuwaje? Alikuwa msela tu. Mungu ana uwezo wa kumgeuza mtu, haijalishi leo na hali gani. Cha msingi zingatia maneno Mungu anakupa. Kuna watu wanafanya kazi kubwa serikalini, ni wakubwa, usiku wanatembelewa na majini yanawageuza, yanawaingilia. Mchana ni mheshimiwa anapigiwa saluti, usiku anaona yuko baharini, anahangaika baharini, anahangaika, anataka kuzama, anataka kuzama. Kila siku ndoto ni hiyo hiyo. Mwingine anaona yuko juu ya mti mrefu anaanguka, moyo anainuka, moyo huko unadunda, asilale tena. Ndoto ya pili ni kukimbizwa na majoka, hawana amani. Lakini angalia hapo anapokimbizwa na joka, Nje fesi, nayo hiyo fesi ina geti, mlango wa nje una geti, mlango wa chumbani una geti, lakini humo humo ndani ya geti majini yanawafuata, hawana amani. Kwa nini? Kiburi cha kudharau. Ni sharti kila mtu duniani aokoke kama tunataka amani. Hizi amani za kuomba haziwezi kutokea kama mtu bado ni muasi, hawezi kupata amani. Tunadanganywa. Tunamwombea Samia amani. Unajua tunachokifanya pale ni nini? Awe na utulivu, afanye kazi ili watu wapate baraka. Lakini ukweli wa ndani kabisa, Samia hawezi kuwa na amani wakati hajaokolewa. Bwana wa amani ni Yesu Kristo, hajawa ndani yake, hawezi kuwa, atapata tu ule utulivu wa kufanya kazi ili watu waendelee kuona maisha. Ndio tunachokiomba Mungu, tunaomba amani katika nchi. Lakini Bwana wa amani asipowakalia, Biblia inasema hata mkipiga hodi katika nyumba ya mtu, isalimuni na kuitakia amani. La, hawajawapokea, anasema amani yenu inawarudia. Amani hawajapokea nini? Hawajapokea neno la Injili, amani yenu inawarudia. Wao wanabaki na nini? Na shida zile zile. Kwa hiyo watu wa Mungu, hiki tunachofundishana leo lazima ukizingatie kwa roho yako yote. Mbona siolewi? Mbona siolewi? Mbona sioi? Mbona sioi? Si mbona siinuliwi? Mbona sina huduma? Mbona si mbona. Anasema kwa wakati wake, usisahau hilo neno. Jinyenyekesheni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kuna wakati wa kupata ndoa. Angalia wazinzi wana raha gani? Ni kuweka tu vocha, mtu hamuona ni naye yuko tu. Upo. Si nini? Nitumie hela, unatuma. Zezeta, ujinga. Ujinga. Mwisho wa siku nyingine unapiga simu haipokelewi. Ulikuwa wapi bwana? Nilikuwa nina kazi. Lakini kuna wakati ukijinyenyekesha, Mungu atakupa mke wako mwenyewe, utalala naye, utaamka naye, utapanga naye mikakati. Lakini ukijifanya mwenye kiburi, kuna watu wanajifanya wenye kiburi mpaka leo maisha yao ni ya nini. Yuko dada mmoja nilikuwa nawaambieni hapa. Alikuwa binti mmoja kila sana, hajamjua mume kabisa, ni bikra. Ameokoka safi. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa yule binti kanisani mpaka watu wakawa, yani wavulana walifika mahali wakawa mtunga na jina, hawezekani. Usiletee ujinga. Hapana. Mwisho wa siku akashawishika. Akaanza kuona na yeye anataka ashikwe maziwa. Vile mwili unavyompeleka, anaona ndo maisha yenyewe hayo. Akaenda siku ile ile moja kwamba anaenda kujaribu na yeye ajue wanandoa wanapataje raha. Maana ndo mara ya kwanza wakamtoa bikra na mimba ikaingia siku ile ile. Akaja sasa akajibunda kanisani sasa. Oh Mungu nitakase. Kumbe mimba ishaingia. Mungu nitakase, baada ya wiki moja tu anaanza kichefuchefu, wiki ya pili kumbe ana mimba. Siku ile ile moja iliharibu maisha yake yote. Mwisho wa siku ile aibu ya kusema kanisani watu wana nina mimba na msimamo wangu. Kakimbilia kwa mamdogo wake. Yaani maana yake na kanisa akaacha, akakimbia mbali kabisa, watu wa Dodoma. Kule mbali alikoenda napo akajificha ficha, ikakuwa mimba yenyewe. Akatokea baba mwingine akamwambia, bana, huyo binti ana mimba lakini mimi niko tayari kukaa naye hivyo hivyo na akizaa wewe mke wangu. Mtu mzima mzee. Wazazi wakachukua mahali. Wakasema sasa tunampeleka wapi mtu yeye ashakuwa na mimba. Huyo anayetaka kumlea basi huyu ni mwema. Wakachukua mahali ya yule mzee, mzee akasubiri mtoto akajifungua, walikaa na yule mzee kama ilikaa sana. Mwaka ukuishi, si miezi 8. Napo vikavurugika. Mwisho wa siku akaanza kutafuta namna gani yale. Mara ni mama ntilie, mara akajiliwe huku, mara akajiliwe kule. Vikamshinda. Akimbilia Dar es Salaam. Dar es Salaam akutana na mwanaume. Akamwambia mimi ndio wako maisha atakutunza. Akampachika mimba zingine. Watoto waliongezeka mpaka 4. Ananiambia mchungaji, mpaka leo natubu. Nilisimama mimi, nilibatizwa mimi, nilikuwa full gospel, tulivaa vitambaa, tulikuwa tunajiheshimu sisi. Mchungaji, kitendo kile cha kusema na mimi nikaonje dhambi siku ile Ile ya kwanza nilipata mimba. Nikamwambia una bahati, ungetakiwa upigwe na ukimwi. Maana unamfedhei mwana Mungu kwa dhahiri. Unamfedhei mwana Mungu kwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mabinti wanajichokonoa vidole mpaka wanajitoa bikira. Matokeo yake kuna binti alikuwa anajichokonoa vidole mpaka akasogeza kizazi. Kuzaa ngumu. Sio kwamba kizazi wakipima kizazi kipo lakini kiko mbali. Amejichokonoa vidole ni vidole. Mwisho wa siku anaanza kujitengenezea uume. Kila siku mara anajiweka hiki, mara anajiweka kile. Mara anajiweka kitu gani, mara anajiweka kitu kile. Lakini kipindi hicho chote anajua kwamba hapa niko nafanya kitu gani. Kwa nini la dakika moja ikuondolee neema ya Mungu juu ya maisha yako? Mwisho wa siku sasa nikaanza kusumbua watumishi wa Mungu, tuombeeni, ombee, niombee, niombee. Nikuombee nini? Kiburi cha mtu kitamshusha. Kuna kijana mmoja alikuwa akiimba watu wanafurahia yeye. Alikuwa watu wanne. Huyu yule aliyekuja hapa huyu akaimba imba pale, akaimba imba mkamulika mulika yule. Mnamkumbuka? Yule mwimbaji yule aliyekuja hapa, mnamkumbuka eh? Isaac. Wako wanne. Isaac ndo ametengeneza hiyo timu yake watu watatu. Sasa mmoja katika wale watatu, yeye akiimba anafanya vizuri. Yeye kila kinachofanyika watu wanashangilia, wanamfurahia yeye. Acha aanze kiburi. Hata kipindi anakuja huku, jamani tufanye mazoezi, anasema mimi siendi. Anajua akiacha kuja, wote wameacha kuja. Walikuja hawakufanya vizuri hapa. Hawakufanya vizuri hapa. Na Mungu atakachokifanya anaweza akamuondoa kabisa. Kuna waliojiona wazuri mpaka leo ni mabamedi wanajiuza. Kuna siku moja niko pale posta sehemu moja inaitwa Akiba. Mama mtu mzima kwa umri wake ni kama miaka 60 na nenda 70. Mvi kichwani zimejaa. Anajiuza. Wameenda wasela. Wakamwingilia, wakamwingilia, wakaacha kumpa hela. Acha aanze kuwakimbiza uchi. Saa 5 asubuhi wamekimbizana kutoka kule pale Mnazi Mmoja, ile nani hii, ule uwanja wa Mnazi Mmoja, sawa? Wanatoka mule wamekimbizana mpaka Akiba. Anataka hela yake. Muangalie. Fikiria. Yaani ndio maisha yake. Ndio maisha yake. Lakini alipokuwa anaanza, alikuwa anahisi kama kuna saa ataacha. Kumbe shetani ni kama uvutaji wa sigara. Unavuta unasema mbona sisikii ladha yake? Unaambiwa endelea kuvuta. Mbona sisikii ladha yake? Ah, wewe ladha itakuja taratibu. Akiisha kukamata, kuna wasomi wanajua kabisa nini maana ya moshi, wanavuta sigara. Hawezi kuacha tena. Dhambi unapoionja alafu unatubu, kesho kutwa unaionja tena unatubu, kuna saa itakuwa kifungo kizito katika maisha yako. Na itakublock kabisa, uso wa Mungu huwezi kuona tena. Na ndio maana Mungu anafundisha vijana. Kubali gharama. Tunza mwili wako kwa gharama. Kubali msalaba, beba. Biblia inasema jinyenyekeshe katika mkono wa Mungu leo ili akukweza kwa wakati. Kuna wakati wa kukwezwa na Mungu mwenyewe. Waliojikweza kwa haraka haraka mpaka leo wanasumbua. Akiona siolewa na akapitia njia yake mpaka leo wanasumbua katika kanisa. Wana huduma nzuri hawawezi kuhudumu. Kwa nini? Hana ndoa. Mwimbaji mzuri hawezi, mwinjilisti mzuri hawezi, Mungu hawezi kusema naye chochote. Sababu nini? Hana ndoa. Wapo tu, zimekufa huduma zenyewe, zimekufa karama zenyewe. Unyenyekevu utakuinua. Unyenyekevu utakukuza. Nani aliye mkuu kati yetu? Akasema ni huyu mtoto atakayejifanya kama huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu niendelee kidogo hapo, tutaruhusu maswali. Angalia kitabu kile cha Luka sura ya 25 mpaka 33. Luka 14:25 mpaka 33.
Naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu.
Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na ndugu zake waume kwa wake. Nini maana ya kuwachukia? Kuwaona kwamba si kitu kuliko Mungu. Ndio kuwachukia. Iwe ni kauli ya baba au ya mama au ya ndugu yako inakukosesha na Mungu, ione kuwa si kitu kwa ajili ya Mungu. Ndio maana anasema mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Alafu mtu mmoja anakwambia ni baba amekuja, siwezi kuja ibadani. Mtu asiyemchukia baba na mama, maana yake kubali gharama ya kumfuata Mungu hata kama itaingiliwa na baba na mama, waone si kitu, mfuate Mungu. Huu ndio unyenyekevu ambao Mungu anafika mahali akiuangalia anasema inatosha, ngoja nimuinue huyu, na anamuinua. Anakuwa na maisha bora duniani, lakini pia anafika mbinguni. Hakuna kitu chenye thamani kama wokovu. Huu tunaozala huu unaoona au wokovu, huu wokovu kitu gani? Huu wokovu ni zaidi ya degree. Ukipata wokovu ni zaidi ya elimu. Wokovu ni zaidi ya pesa. Wokovu ukiupata ni zaidi ya utajiri. Huu wokovu unaoona huu wokovu ukiuelewa vizuri, ukauthamini vizuri, huu wokovu umewatoa watu mbali sana. Huu ambao wewe unaudharau ni zaidi ya elimu zote za dunia. Na kama usingestirika ukafichwa, kama Mungu angeufunua watu wakaujua, tusingepata wokovu ya mkini. Hawa matajiri wangeokoka kama njugu usiku na mchana, hawa wangewahi wokovu. Na kama wokovu ungekuwa na mipaka kwamba wakifika watu 100 basi, ina maana sisi hapa tusingepata wokovu. Lakini leo mtu anapewa wokovu, anauchezea na mipaka. Ni jambo la ajabu sana na linatisha machoni kwa Mungu. Umewahi kumuona mtu amepata cheti cha chuoni cha ameambiwa wewe una degree ya mazingira akakichana? Unaonaje wanavyokitunza? Umewahi kumuona mtu amepata mshahara 800,000 milioni akauchana? Unaona wanavyoutunza na kuuthamini? Unaona anapoweka anahakikisha hapavuji, anaingiza kwanza mkono wake, angalie kwanza ile hela itakaa. Angalia akiweka mfukoni, anapashika kila muda. Wokovu unadharaulika na kutupwa kila mahali. Si kitu cha thamani. Kwa nini? Tumefungwa ufahamu. Hizi pesa ninazoziongelea ni kitu kidogo. Hivi vyeti ninavyoviongea ni kitu kidogo kuliko wokovu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukiheshimu sana, Mungu akikupa wokovu amekuchagua uwe tunu na nuru ya mataifa. Amekuchagua uwe chumvi ya dunia. Wewe umechaguliwa kuwa chumvi ya dunia nzima. Dunia nzima itapata mwanga kutoka kwako, itaangazwa na wewe, na unakuwa mfalme, unakuwa kuhani kwa Mungu. Kwa sababu gani? Wewe una wokovu. Hivyo tunavyoongea, marais, wabunge, madiwani, sio wanani wanani, wakuu wote wanatarajia kuona kanisa ndilo linalomulika.
Na kufanya dhambi ipungue hata kuondoka kabisa. Imefika mahali mpaka watumishi wa serikali wanakwambia, jamani, watumishi wa dini pigeni kelele, rushwa imezidi huku, rushwa imezidi huku. Walipokuwa wanazila waliona ni raha, anatoa rushwa, mwanae anaingia kwenye ajira bila hata wakati mwingine, bila hata utaratibu. Emewa ni wewe, ni mimi. Fikiria Samia waovu, watu mule ndani wanakula pesa za rushwa, watu si waaminifu, kila mmoja ni somba somba, anatarajia kuona tutapiga kelele za kuhubiri, angalau apate mawaziri wanne waaminifu, angalau apate wabunge watano waaminifu. Atawapata wapi? Kwa nini? Kwa sababu wokovu ni wa thamani. Hivi leo kina thamani kubwa inachotafutwa leo, ukweli unatafutwa sana na upatikani. Hivi unajua kwamba wizara nyingi zinatafuta ukweli haziupati? Hivi leo unajua waaminifu wamepungua. Hivi unajua mtu akifungua kampuni anayewahitaji sio waajiriwa, sio kwamba anahitaji labor force tu, anahitaji waaminifu. Mtu akifungua shule yake ya private anahitaji waaminifu. Serikali inahitaji waaminifu. Hata wewe kamwajiri mtu yeyote utaanza kuhangaika, unataka mwaminifu. Waaminifu ni hela, mwaminifu ni dili leo. Kwa nini hakuna waaminifu? Ili mwaminifu, mtu akiwa mwaminifu anafiti kila sehemu. Mwangalie Yusufu. Ameenda kwa Potifa. Potifa alimwachia kila kitu. Kwa nini? Mwaminifu. Haibi, hajui kudhulumu. Amefungwa gerezani, akapewa cheo, akawa karibu na waokaji waliofungwa vifungo vya juu ndo akawa nao. Ametolewa gerezani moja kwa moja waziri mkuu. Kwa nini? Uaminifu unahitajika kila kona. Siku moja mimi nimepewa pesa kama milioni 5 hivi, nikaenda nayo Kariakoo. Nimeenda nimenunua speaker. Yule dada ananiambia, unasemaje sasa? Nikuandikie risiti ya shilingi ngapi? Nikuandikie milioni 10? Nikuandikie milioni 3? Nikuandikie shilingi ngapi? Hivi unanielewa? Maana yake mimi nitamke, kwa mfano kama speaker ni ya 400,000, nitamke niandikie milioni. Sasa mimi sinawaletea nani hii risiti kamili kwamba jamani risiti yenyewe niliyonunua hii hapa. Mtaniuliza nini tena wakati risiti nimewaletea? Kwa hiyo yule ananiambia mimi unisaidie tu jambo moja. Huku kwangu utaandika risiti itoke ile ya TRA, taandika nimekuuzia 160,000. Alafu kwako huko nitakupa risiti hapa, nina risiti zimekaa. Wewe nitakupa risiti kwamba umenunua milioni. Kwa wewe kule unapiga na mimi huko serikalini napiga. Ndipo nilipotambua waaminifu wanahitajika. Kwa kama ningekuwa si mwaminifu, maana yake ni kwamba ningeiba. Ningeiba. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshawahi kukaa na milioni 10 ya kanisa. Eti nikapewa hiyo. Kipindi tunaweka hizi tiles hapa. Yaani mimi nilikuwa naangalia Lenadi, yeye kaangalia tiles kule nzuri. Hela hii hapa, nampa milioni 3 anakimbia. Ehe, sijui fundi hii hapa. Yaani hata nikiwaambia zimeisha, hakuna atakaye nihoji kwamba zimeishaje, wala alikuwa siandiki. Lakini kilichofanya mpaka ile milioni 10 ikaonekana iko mikono salama, uaminifu. Leo waaminifu wamepotea, sio Mungu, sio serikali, sio kampuni binafsi. Watu wanahitajika ni waaminifu duniani. Ukiwa mwaminifu utachukua muda, Mungu lazima akuinue. Mungu akigundua wewe ni mwaminifu, atakumwagia mali zake zikae kwako tu, ili wamaskini wakija wapate kula. Yeye kazi yake atakuwa anakuelekeza tu kwamba hizi maskini hizi. Yaani Mungu akigundua wewe ni mwaminifu, anawekeza kwako. Anajua mwanangu huyu atazitunza. Lakini usipokuwa mwaminifu, unapewa 10,000, 1,000 ya Mungu ushameza. Huwezi kumilikishwa mali ya Mungu hata siku hiyo. Kama jifunze kuwa mnyenyekevu, na unyenyekevu utazaa uaminifu. Unyenyekevu ndio unaofanya mtu kwa hiari yake, hela yake haitoshi, lakini anasema hii ni zaka. Ni unyenyekevu. Unafikiri kitu gani kile? Unyenyekevu ndio unaozaa uaminifu.
Mtu hawezi kuwa mwaminifu kama hajanyenyekea kwa Mungu. Atasema kitu gani Mungu bwana, hii yenyewe hainitoshi hata ila. Unyenyekevu ndio unamuinua mtu. Unyenyekevu ndio unamfanya mtu ainuke juu. Na kwa hii kanuni unaweza kusema Mungu anakuja. Bwana anasema tujishushe chini ya mkono wa Mungu ulio hodari atatukweza. Atakukwezaje? Mungu ana njia nyingi za kukukweza. Anaweza hata akaruhusu watu wa kuamini. Hajakukweza. Tafuta kama umewahi kuanza na kabiashara kadogo ambako kanahitaji mtu wa kusimamia. Angalau unapohaa kutafuta mwaminifu wa kufanya kazi. Ndio uamini kwamba uaminifu ni kitu cha thamani kila kona unayoenda, sio kanisani, sio serikalini. Uaminifu, unyenyekevu. Hivi ndio wanaotafuta ni wanyenyekevu. Angalia polisi, angalia trafiki wanavyokula rushwa 2000 mchana kwa watu, aibu kubwa. Sio kwamba hawaonekani, lakini nani amwadabishe? Anayetakiwa kumwadabisha ni mkuu wake wa kazi, naye anapelekewa fungu anakula, naye sio mwaminifu vile vile. Na yule mkuu wake wa kazi hivyo hivyo, anayekumwadibisha huyo anajua mapungufu yake, atawadibishaje wakati naye anajua mapungufu yake? Kwa wanalindana, na ndio maana mpaka trafiki wa chini kabisa yuko tayari kuchukua 2000 machoni pa watu kabisa. Anajua kabisa kwamba hata nikionekana bosi wangu naye anakula, na bosi wangu bosi wake anakula, na bosi wa bosi anakula, ni mwendo. Na ndio maana maji yamejaa mdomoni. Mtu anaambiwa kabisa huyu fisadi, maji yamejaa mdomoni. Serikali itachukua mkondo wake, mpelekeni mahakamani. Anajua mimi nitatumbuaje wakati mimi mwenyewe ni mwizi. Nataka niwaambie kama kuna kazi ngumu, mwenye dhambi kuonya dhambi ni kazi ngumu sana, kama mjui. Ukitaka kumpima mtu mwaminifu, msubiri ana uwezo kuonya. Mtu ambaye si mwaminifu hata akionya vinamkaba mwenyewe. Mwisho wa siku ataanza kumung'unya maneno. Hivi mimi nimewahi kukutongoza wewe binti hapa? Tasimama hapa nianze kukemea zinaa. Tasimama hapa nikemea uasherati. Takuwa na ujasiri. Mtaniona kumisha naanza kuingia. Haviendi, hakuna uwezo kukemea dhambi mwenye dhambi. Na ndio maana kinachowashinda mpaka tunasema jamani, hii serikali ya leo imekuwaje? Mbona jamani watu wanafanya vitu vya watu, watu wanachukua rushwa, watu wanaombana rushwa. Nenda kila wizara leo rushwa ziko nje. Mbona waadabishwi? Amwadabishe nani wakati yeye mwenyewe muovu? Naye alikwambia muovu ana uwezo kukemea dhambi. Aanzie wapi? Akimtumbua kaambiwa na wewe juzi umekula. Inakuwa sasa ni kulindana. Na ndio maana kizazi kinazidi kupotea. Sababu ni hii inakuanzia. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu kwa Mungu, si tu kwa Mungu, unahitajika kila mahali. Kama ingelikuwa kama kuna watu wanaweza kutoa kufunguka, kama serikali ingekuwa ina uwezo wa kufunguka, ingeweza hata kusema jamani, hatutaki vyeti, tunataka waaminifu. Ila imebanwa na katiba zao na sheria na taratibu. Lakini kama si katiba, sheria na taratibu, wangeweza hata kusema jamani, waajiriwa tunaowataka waaminifu ndio wanaopotea serikalini, hawapo. Makampuni mbalimbali, kazi za watu binafsi, maduka ya watu, kanisani, kwenye ndoa, nyumbani, kila mahali wanaohitajika ni waaminifu. Angalia maduka Kariakoo, mabosi wanahangaika apate wapi mwaminifu amwachie duka aende chini. Watu wanaiba tu, ni kuiba tu, ni kuiba tu. Unakuta bonge la shoti, unajiuliza mbona watu nilionao ni waaminifu? Ukija bosi wema anakuangalia usoni kama, yani kama malaika. Kama umewahi kuangalia, angalia hata wabunge wakiwa bungeni kama malaika, hawana shida, lakini ndo wanaongoza kwa uovu. Wanaua mama zao, wanatoa kafara watoto wao ili wapate. Lakini waangalie walivyokaa na suti zao kama malaika, lakini toka kidogo shoti. Leo dunia leo imeenda hivi. Nenda Kariakoo ni hivyo hivyo. Wafanyakazi wako macho kuiba, kuiba, kuiba. Bosi akija ni wema, ni wema, akitoka shoti. Wamekuwa kama nyoka wanaotega. Wamekaa na sumu wanasubiri. Lakini nawaambieni, Mungu wetu hajawahi kuwa dhalimu. Mungu wetu hajawahi kuwa maskini. Mungu wetu hajawahi kuwa mgonjwa. Mungu wetu hajawahi kushindwa. Mtu yeyote atakayejinyenyekesha na kurudi kwenye njia hatachukua muda mrefu.